Nikiwapata mimi nawaletanga na waweka hapa.
Alafu unarudi kuja kuwachukua wewe. Na mbona mnafanya hivi yaki? Mbona unafanya hivi? Huh?
Fuka pale kwa ile mawe pale hivi tukiwangojea.
Mbona unafanya hivi wewe? Na wewe ni mwanamke. Hmm? Watoto innocent kama hao unachukua unaleta hapa. Unajua Kenya hao watoto hufanyiwa kweli? Mbona oh my gosh, Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Mbona unafanyia watoto wenyewe hivi? Na wewe ni msichana mdogo mwenye pia ako na familia hapa mbele. Ungependa watoto wako pia wawe wanafanyiwa hivyo? Unachukua watoto wa watu unakuja unapotea nao huko. Ha? Mbona unafanya hivi? Kamera, unajua huyu lazima tumpeleke police station. Hata kama wako na kipawa lazima tufuate tu sheria penye inafanya. Ndio tupeleke huyu atuambie vizuri penye hao watoto hupendaga because nimechoka, nina masimu hapa zimejaa, kila mtu ananipigia simu ananiuliza, Collins, kuja unisaidie ni kutafuta wangu, Collins, kuja unisaidie kutafuta wangu. Tutafuta watoto wali nini na wenye wanachukua ni watu kama hao. Hmm? Mbona unafanya hivyo madam? Mbona unafanya hivyo? Mtoto innocent, watoto innocent hivi eh? Sasa lazima tuende na wewe police station, hakuna kitu ingine, lazima tuende na wewe police station. Sasa tuampiga, twende, kuja hapa. Unataka kupigana mimi? Unataka kupigana mimi juu umeshafika kwenyu ha? Unataka kupigana mimi juu ushafika hapa kwenyu? Lazima tutaenda uende useme vizuri penye unapelekanga watoto. Kuja hapa, kuja hapa, lazima utasema. Cameraman njoo. Huyu lazima atasema penye anapelekanga hao watoto. Haiwezi kuwa ati watoto wanapotea hapa Kenya na wao ndo wanajua penye wanapelekanga watoto. Guys, hello family, hello members, everybody who is watching me right now, ni shukran kubwa sana kwa kuchukua time yako at least kufollow what I've been posting, at least kufollow what I've been telling people, na at least kulearn from what we have been seeing, because ninapenda sana sua kuwa wewe pia uwe miongoni wa wale watu wanasaidika kwa yale ambayo tunaweka, ili pia wewe uweze kajua na kuonea mbele before ya kufikie, because wanaokuja kuyaweka hapa hivi live on camera ni wale ambao wanapitia the situation lively, so that's why tunapendanga kuziweka live ili kila mtu ambaye anapitia the same situation afind a way jinsi anavyoweza katoka ama find a way jinsi anavyoweza kuprevent isimfikie. Na nashukuru Mungu sana, niko mzima, niko salama, na is all because of the favor of the Lord. I'm so so happy to see you guys. I'm so so happy kwa kuninini kuni support, na kama huja subscribe please go to that button, finya kusubscribe na usisahau kufinya the bell hapo hivyo to notify you when we are posting every new videos. Make sure that you are subscribing. Okay, today before nianze kwanza, I want to thank the Lord, na nataka kwanza niombe kwa pamoja na nyinyi kwa sababu we only fight this battle through the Lord. Bila yeye kuwa mbele yetu hatuwezi. So ni yeye awe mbele, sisi tufuate. And that's why whenever I start every mission, any mission, me make sure that nafanya nini, naomba kwanza. So let me pray first of all. Thank you, Lord. Thank you, Father, for this wonderful day. I thank you for this wonderful moment, oh Lord. Anything that we are going to outcover, Father, let it be of a blessing, oh Lord, Father. As we gonna go through this jungle of struggling, of fighting, we request you to be our aid and our leader so that we can win this war. Because with you, we trust we are going to win it in the mighty name of Jesus. Because with you, we are going to be the victorious in the mighty name of Jesus. I thank you and I honor you because without you, we can't, oh Lord. That's why every day before we do anything, we include you first, Almighty Father. May you be with us, O God. May you protect us, O Lord, so that from now on we walk with you and be the winners. In the mighty name of Jesus, I pray short, believing and trusting. Amen and amen. So, jana jambo fulani litokea. Sister, njoo, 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 pole. Jana jambo fulani litokea. Tulikuwa na huyu dada yangu, ulikuwa unasema unaitwa aje?
Sara.
Sara. Tulikuwa na Sara and we were supposed to go to somewhere, Kwa sababu ya alinililia akaniambia that ni ndugu yako ama ni sister yako?
Ndugu yangu.
Ndugu yake hapatikani. Na since that day that nilishaanza kuwekanga mambo ya kufuatilia story ya mambo ya watoto kufuatiliwa pia na kuumizwa, is the day pia yeye alifunguka macho akakuwa na ile wasiwasi ya maybe brother yake anaweza kuwa anahuntiwa the same way. And that's why nasemanga that ni muhimu sana ufuatilie every story that naeka because you might be in the same situation na ujui. So ulisema ndugu yako alitoweka na ujui penye yuko, haujui kabisa.
Ndio. Sijui. Eh.
Na madhe yako wapi?
Madhe sijui.
Haujui penye yako?
Eh.
Okay, sitaki kuingilia stori za familia yenu deeply because najua mostly zingine vitu zingine zuanga ni ngumu sana na ni uchungu sana kusema live on camera, but unaishingi na huyo ndugu yako?
Ndio.
Mnakwanga na yeye?
Eh.
So leo nimekuuliza hizi maswali even though nilikuuliza jana, ili wale watu wenye wakuona jana wajue what we are going to do right now. Yesterday before tufike hapa tulizuiwa na wakatukataza tusiingie huko ndani. I don't know why, because they were doing some things that haifai. Tulienda hadi police station kuripoti ili tupewe barua ya kukuja kuangalia kama huyu ndugu ya huyu ako huku. Wakatuambia hapa hivi watoto hawako, na mimi nilipoomba nilielekezwa that ni huku ndio watoto wao wako. Unaona? And that's why nililazimisha lazima nifike huko. And every time when the spirit guides me, ajai ni guide place wrong. Tumerudi hapa this time, hata tujarudi na gari, tumerudi hata tutembee kwa mguu ndio tufike hapa, kama wasione any suspicion things, because waliona jana gari wakashtuka wakidhani ya kwamba kuna venye tumekuja na watu wengi ama wanaenda kuambushiwa. That's why they were blocking us. But right now we are going to make sure that we discover what is happening behind here, liwe liwalo. So dadangu, kenye inanielekeza that they were somewhere here. Tuende pande hii. Umesema alitoweka na alikuwa amevaa nguo inakaa aje?
Alitoweka. Alikuwa amevaa Longi na jumper.
Longi. Okay. Na jumper.
Eh.
Good, good, good. That is what I'm seeing here. So alitoweka masaa majioni jioni,
Majioni.
Inanielekeza pande ya huko, inanielekeza pande ya huko. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, may you reveal us so that we can see what is happening behind these places. Inanielekeza pande ya huko, na kilio ya watoto ikiwa imeshikwa, hata kama huo mtoto atoi sauti hapo, analia kwa ndani, inakuanga very painful, inakuanga very painful. So dada yangu, is there any possibility huo mtoto ashai kuambia kuna venye anapewanga mavitu wanakulanga na mtu stranger?
Kuna madamu wa baya maswiti, lollipop, chips. Sasa nilimkanya asiwahi chukua na kunisikia.
Ulimkanya?
Eh.
In the mighty name of Jesus. Kuna vitu zingine sija kukanya tu kwa mdomo, kwa sababu unaweza kuwa unamkanya kwa mdomo, lakini ule mwenye anafanya anafanya in a spiritual world, and that's why saizi ametekwa na ametekwa ili yeye aende atumike. Hey, ni uchungu, ni uchungu. In the mighty name of Jesus, this is not acceptable and we are not going to accept this. We are not going to accept this. The spirit of the Lord inaniguide that sio pande hii, twende pande hii, pande hii. In the mighty name of Jesus. Hiyo switi wamekuwa wakipewa kwa muda
Walikuwa wakipewa
na chakula, mara wananunuliwa nini, chips nini, bure kabisa wanapewa.
na yeah, Wanapewa.
I've been telling you people, jaribu kukuwa rafiki ya mtoto wako. Usiwe tu wewe ni mzazi ule mwenye akifika kwa nyumba ni kama simba, mtoto akimuona anatoroka mbio. So hata wewe huwezi jua hata kama mtoto wako anahangaika huko nje ama anafanyiwa nini. Be the friend of your child before anybody akuwe the friend of that child, utamlose. Ni vyema stori ya kwanza iwe ni mtoto anakupigia, ni ile ambayo alishinda aje, amekuwa aje, ndio ujue huyu mtoto wako kama ako sawa ama nini inafanyika.
Now imagine huyu mtoto amekuwa akipewa hizi vitu na ikikuwa ikifanyika ikifanyika mpaka to an extent mpaka saa hizi sasa wakaenda na that lady. It's not going to be acceptable here. Be a friend of your child. Kuwa rafiki wa mtoto wako. Kuwa rafiki na uwe wa kwanza kwa mtoto wako in the mighty name of Jesus. Ninasema bado nipande. Ninasema bado nipande. Kabla umeona hao watchman hawako. Wanatuzuia tusikuje tukuangalia watoto innocent. I know very well that they are working with that altar ili tusifikia watoto. Lazima watoto tuwasaidie in the mighty name of Jesus. Njoo. Pale mbele si kuna watu?
Yeah, kuna watu.
Pale mbele kuna watu. Cameraman njoo tuende. Twende. Mbona wanakimbia? Twende, twende, twende. Nini wanakimbia? Ha? Imagine kwa hii msituni mtu na watoto. Mbona wanakimbia wakituona? Eh? Mbona wakituona wanakimbia? Mbona wanakimbia wakituona? In the mighty name of Jesus. Listen. Mbona wanakimbia wakituona? We, habari zenyu? Wewe. Mnaenda wapi? Mnaenda ati mnaenda wapi? Ati kubaiwa chipo? Mnaenda kubaiwa chipo. Wewe unapeleka watoto wenyewe wapi?
Mimi niliambiwa niwapeleke.
Uliambiwa wapeleke?
Huko mali niliambiwa niwapeleke, mimi sijui.
Ndugu yako ako wapi hapa?
Ndio huyu. Austin.
Angalia hata kurecognize. Umefanya nini watoto wenyewe wewe?
Mimi niambiwa niwapeleke.
Uliambiwa wapeleke, unapeleka watoto wa wenyewe wapi wewe?
Mali niambiwa niwapeleke, mimi niambiwa tu niwapeleke niwawachie huko.
Sasa mbona unachukua watoto wenyewe hivi wenye wako innocent hivi? Ha?
Mimi niambiwa niwapeleke. Twendeni.
Hapana, wachana watoto wenyewe. Hapana, wachana watoto wenyewe wewe.
Twendeni.
Mbona hujapeleka watoto wako? Unapeleka watoto wenye sio wako hawa.
Mimi niambiwa niwapeleke.
Uliambiwa wapeleke, mbona unachukua watoto innocent?
Si niambiwa niwapeleke.
Nyinyi mnaenda wapi? Ati kubaiwa chipo kwa msituni hivi? Wewe lini ushaiona chipo inanunuliwa hapa?
Ah, wewe twendeni, twendeni, twendeni.
Kwa msituni. Chukua brother yako, wacha mchezo. Unaongoja mtoto brother yako aende wapi?
Haya, wewe mwingine tutaenda.
Hapana, hapana, ongoja. Hao watoto waendi mahali. Na lazima uniambie au huo mwenye amekutuma ni nani? Eh?
Mimi ninaambiwanga tu niwapeleke niwaache huko.
Na kichwa hii ngumu yako una make sure unapeleka watoto wenyewe.
Eh.
Lazima utatupeleka penye huo mtu yuko.
Mimi niambiwa niwapeleke niwaache huko.
Huko penye mnaenda.
Huko mahali tunaenda. Twendeni.
Usijaribu kutoka hapa. Shika watoto wajijui kabisa. Shika hata huyu mwingine. Hebu pigie huo mtu mwenye ulikuwa unapelekea that umefika hapa hivi unataka kuwaita, because huyo mtu lazima tuambie ni nani na anapeleka watoto wenyewe wapi. Eh? Shika hii simu. Ni nani huyo anakutuma? Na wewe pia unachukua tu watoto wenyewe tunapeleka tunapeleka. Nani? Piga namba, piga namba. Na umechukua tu ati mnaenda kununuliwa chipo nyinyi kwa msituni kama hii. Lini chipo inauzwa place kama hapa? Ha? Kwa hii msituni lini chipo ikauzwa? Kuanzia jana ati mnaenda kununuliwa chipo.
Mimi niamba niwapeleke.
Huyo mtu lazima umpigie simu. Huyo mwenye anawachukua tujue ni wapi anapeleka watoto wa watu. Because hii kesi ya watoto kupotea kila wakati tumechoka nayo kusikia hapa Kenya. Hatuwezi kubali kila wakati watoto wanapotea, watoto wanapotea. Ati umeambiwa
Huko mali niamba niwapeleke, mimi niwaachie huko.
Lazima utatuambia penye unapeleka hawa watoto.
Mimi nyumba niwapeleke, na mali niwapeleka ni nyumba.
Kuja twende. Twende, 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 twende. Pitia hapa. Lazima huo mtoto lazima upigie uite huo mtu penye watoto unawapeleka wanakuja.
Mimi sijui mahali wanaendanga, nawapelekanga tu na nawaacha huko.
Hatutaki kujua, lazima huo mtu akuje achukue hawa watoto tukiona ni nani. Umwambie vizuri that watoto washafika. Ama tupeleke huko penye unampeleka. Watoto wenyewe kila wakati tunasikia tu watoto wanapotea, watoto wanapotea. Ha? Chunga, chunga.
Nikiwapata mimi nawaletanga na waeka hapa.
Alafu anarudi kuja kuwachukua wewe. Na mbona mnafanya hivi yaki? Mbona unafanya hivi? Ha?
Fuka pale kwa ile mawe pale hivi tukiwangojea.
Mbona unafanya hivi wewe? Na wewe ni mwanamke. Watoto innocent kama hao unachukua unaleta hapa. Unajua Kenya hao watoto hufanyiwa kweli? Mbona oh my gosh, Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Mbona unafanyia watoto wenyewe hivi? Na wewe ni msichana mdogo mwenye pia ako na familia hapa mbele. Ungependa watoto wako pia wawe wanafanyiwa hivyo? Unachukua watoto wa watu unakuja unapotea nao huko. Ha? Mbona unafanya hivi? Kamera, unajua huyu lazima tumpeleke police station. Hata kama wako na kipaa lazima tufuate tu sheria penye inafanywa. Ndio tupeleke huyu atuambie vizuri penye hao watoto hupendaga because nimechoka, nina masimu hapa zimejaa. Kila mtu ananipigia simu ananiuliza, Collins, kuja unisaidie ni kutafuta wangu, kuja unisaidie kutafuta wangu. Tutafuta watoto wali nini na wenye wanachukua ni watu kama hao. Mbona unafanya hivyo madam? Mbona unafanya hivyo? Mtoto innocent, watoto innocent hivi. Ha? Sasa lazima tuende na wewe police station. Hakuna kitu ingine. Lazima tuende na wewe police station. Sasa tuampiga, twende, kuja hapa. Unataka kupigana mimi? Unataka kupigana mimi? Juu umeshafika kwenyu. Ha? Unataka kupigana mimi juu ushafika hapa kwenyu? Lazima tutaenda uende useme vizuri penye unapelekanga watoto. Kuja hapa. Kuja hapa. Lazima utasema. Cameraman njoo. Huyu lazima atasema penye anapelekanga hao watoto. Haiwezi kuwa ati watoto wanapotea hapa Kenya na wao ndo wanajua penye wanapelekanga watoto wenyewe. Twende.